Huenda ukawa unazijua amri 10 kutoka katika Biblia tunazozichukulia kikawaida kuwa ushauri mzuri: usiue, usiibe, waheshimu wazazi wako na kadhalika.
Na hizo ni zile 10 za kwanza tu. Kwa jumla kuna amri 613. Zote hizi walipewa wana wa Israeli nyakati za kale. Amri hizi zinapatikana katika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia ambavyo kwa Kiebrania vinajulikana kama Torati.
Neno Torati kwa kawaida hutafsiriwa katika Kiswahili kuwa sheria, kwa kuwa lina sheria hizi zote ndani yake. Na unapozipitia unashangaa, je, ninapaswa kutii baadhi ya hizi sheria? Yaani hizi zote? Kwani kusudi la sheria ni lipi?
Tafsiri hiyo inakanganya kiasi kwa sababu japo Torati ina sheria ndani yake, kitabu chenyewe kimsingi ni simulizi kuhusu jinsi Mungu anawaumba watu wapya wenye uwezo kamili wa kumpenda Mungu na kuwapenda wengine. Yesu alipofundisha kuhusu Torati, alisema kuwa alikuwa anatimiza maandiko hayo.
Sasa nisimulie simulizi hii yote na jinsi ilivyotimizwa.
Simulizi hii inaanza na Mungu kuwaumba wanadamu wanaoasi. Na Mungu anamchagua Abrahamu kuyabariki mataifa yote kupitia familia yake wanaoishia utumwani nchini Misri. Na hivyo Mungu anawaokoa. Kisha katika mlima Sinai, Mungu anafanya agano na Israeli. Agano ni kama makubaliano, na sheria zote ambazo Musa anawapa Israeli ni masharti ya makubaliano hayo. Ni kama katiba. Baadhi ya sheria ni kuhusu mila na desturi zinazoitofautisha Israeli na mataifa mengine. Sheria zingine ni kuhusu haki na maadili ya jamii. Na kwa kuzifuata hizi, Israeli wangeonyesha mataifa mengine jinsi Mungu alivyo.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa Torati zilizosalia ni orodha kamili ya sheria ambazo Mungu aliwapa Israeli.
Hapana, Torati zilizosalia ziliendeleza simulizi tu. Amri 613 ni sehemu tu ya katiba asilia, na hata hizi zimevunjwa na kuwekwa katika sehemu maalumu katika simulizi hii. Sasa makinika, kwa kuwa utaona kwa wazi kabisa jinsi mambo yanavyojirudia. Musa anawapa Israeli sheria za kwanza.
Msiabudu miungu mingine, msijitengenezee sanamu.
Na baada tu ya kuwapa amri hizi, inasimuliwa kuwa Israeli walizivunja sheria hizo.
Naam, waliabudu sanamu ya dhahabu iliyochongwa kuwa ndama.
Na hivyo Musa anawapa sheria zingine, na kisha simulizi za uasi zinaongezeka. Sheria zinaongezeka, uasi unajirudia, sheria zinaongezeka, uasi unajirudia. Hii inakuwezesha kufahamu jinsi walivyokuwa.
Sawa sawa. Licha ya kupewa sheria nyingi, waliendelea kuasi.
Hivyo kwenye hitimisho la simulizi ya Torati, Musa anatoa hotuba hii ya mwisho kwa Israeli wanapojiandaa kuingia nchi yao mpya. Anawaambia, enyi watu, ninajua kwamba hamtazifuata sheria zote za Mungu. Mmethibitisha kwangu kuwa hamwezi. Na Musa anasema tatizo ni kuwa mioyo yao ni migumu na watahitaji mioyo mipya iliyobadilishwa ili waweze kuzifuata sheria za Mungu kwa ukweli. Na hakukosea kabisa. Simulizi hii inaendelea kuangazia uasi wa Israeli.
Wanaingia katika nchi ya ahadi, wanazivunja sheria zote.
Sawa sawa. Sehemu inayofuata ya vitabu katika desturi ya Wayahudi ni vitabu 15 vya manabii na vinaangazia simulizi tena. Kwa mfano, Ezekieli alisema kuwa ili Israeli waweze kutii sheria, wanahitaji Roho wa Mungu kubadilisha mioyo yao migumu kuwa miepesi. Naye Yeremia akasema kuwa haitakuwa vigumu kutii amri za Mungu hilo likifanyika, kwani sheria hizo zitaandikwa mioyoni mwao. Na Isaya aliahidi kiongozi wa siku zijazo, Masihi wa Israeli, ambaye atawaongoza watu wote katika kuitii sheria. Sasa, katika desturi za Wayahudi, vitabu hivi vyote pamoja vinaitwa manabii, hata vitabu vya kihistoria, kwa sababu vinaendeleza simulizi iliyosimuliwa kutoka kwa mtazamo wa manabii.
Sasa tuna sheria na manabii na wanasimulia simulizi moja inayohusu nia ya Mungu kuubariki ulimwengu wote kupitia watu wake Israeli ambao wanahitaji moyo mpya.
Ndiyo, na Yesu akajiona mwenyewe kama anayeendeleza simulizi hiyo. Hivyo alikubaliana na sheria na manabii alipofundisha kuwa moyo wa binadamu ndiyo chanzo cha maovu ya wanadamu. Ni kana kwamba sisi wanadamu huzaliwa mioyo yetu ikipinga sheria ya Mungu. Lakini Yesu pia alisema kuwa alikuja kusuluhisha tatizo hilo, na kwa maneno yake mwenyewe, ili kutimiza sheria.
Hivyo anamaanisha nini anaposema kutimiza sheria?
Kwanza kabisa, alisema kuwa mahitaji ya sheria zote katika Torati yangetimizwa kwa kile alichokiita amri kuu, kuwa tunapaswa kumpenda Mungu na pia kuwapenda wengine.
Hivyo hiyo inaonekana kuwa rahisi sana. Kiukweli sote tunatamani kupenda.
Tunadhani tunataka kupenda, lakini Yesu alionyesha jinsi upendo ni jambo gumu kuliko tunavyodhani. Ananukuu sheria usiue, na anasema ndiyo, kutoua ni jambo linaloonyesha upendo mkuu. Lakini pia anasema kuwa unapokosa kumheshimu mtu au unapomchukia, unakiuka maadili mema ya Mungu kwa kuwa humuonyeshi mtu huyo upendo. Na hivyo Yesu alisema tunapaswa kuwapenda hata maadui wetu.
Kwa hivyo, hata kama amri hii inaonekana kuwa rahisi sana, Yesu alionyesha jinsi mioyo yetu haiko tayari kutimiza hata amri ya kimsingi ya Mungu ya kuwapenda wengine.
Da, hiyo inasikitisha.
Lakini pale ambapo Israeli walishindwa, Yesu aliileta simulizi hii katika ukamilifu wake. Kama Masihi wa Israeli, alimpenda Mungu na akawapenda wengine kikamilifu, na alionyesha mataifa yote jinsi alivyo Mungu. Alifanya hivi kwa kupitia matendo yake ya huruma na rehema, na hatimaye kwa kuwapenda maadui wake hadi kifo. Na baada ya kufufuka kwake, aliwaambia wafuasi wake kuwa angemtuma Roho wa Mungu kuibadilisha mioyo yao ili waweze kumfuata na kutimiza kusudi la sheria, kumpenda Mungu na kupenda majirani wao. Hivyo, hii inatimiza simulizi ya sheria na manabii, au katika maneno ya Mtume Paulo, yule anayependa hutimiza sheria.